Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shamba hili limezungukwa na kata 9. Kwenye kata hizi tumekuwa tukishirikiana nao vizuri sana kwenye masuala mbalimbali ya uhifadhi kwenye shamba letu, na wamekuwa wakitusaidia sana kwenye masuala mbalimbali, especially wakati wa kiangazi wanakuwa wanatusaidia sana kwenye suala la uzimaji wa moto, lakini pia ulinzi wa msitu kwa ujumla wake. Lakini pia wananchi wa maeneo haya wamekuwa wakifaidika na mambo mbalimbali, kwa mfano kuokota kuni wakati ambapo uvunaji unaendelea, lakini wanapata vibarua vya hapa na pale tunapokuwa na shughuli mbalimbali za uoteshaji, kupogolea miti, lakini wanalima kwenye maeneo yetu haya sehemu zinapokuwa tumepatikana. Kwa hiyo kuna faida nyingi wanapata kutokana na msitu huu wa Kawitire. Tumekuwa tukipokea maombi mbalimbali kutoka kwenye kata hizi. Hususan sasa tumepokea maombi mbalimbali kutoka kata hii ya Ihango, ambapo kwa taasisi mbalimbali zilizoko ndani ya kata hii, kwa mfano kuna shule za msingi, kuna shule za sekondari, kuna hospitali kwa maana ya zahanati, kuna ofisi za vijiji na kadhalika. Wamekuwa wakiomba mahitaji mbalimbali hususan yale yanayolenga mbao kwa ajili ya shughuli za ujenzi. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo tumekuita hapa kwa ajili ya kutusaidia kukabidhi mbao zipatazo 843 za miti ya mlingoti au kwa kitaalamu tunasema Eucalyptus maideni na miti ya misindano ambayo tunaiita Pinus patula kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Mbao hizo zipo za size mbalimbali kwa ajili kulingana na shughuli ambayo itafanyika. Leo tumeanza na kata hii ya Ihango, lakini kama nilivyokuambia awali tunazo kata kama 9, lakini leo tumeanza na kata hii ya Ihango na baadaye kwa kadri tutakavyojaliwa tutaendelea na kata zingine. Sisi tunasema kwamba leo sio mwisho wa kutoa huduma hiyo, tutaendelea kutoa kwa kadri ambavyo tutaendelea kujaliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na kwamba tumetoa hizo mbao, lakini pia tumekuwa na utamaduni wa kugawa miche. Tunagawa miche kwa wananchi wanaohitaji, na hata sasa hivi bado tunayo miche, lakini kuanzia mwaka jana mpaka msimu huu tunaoendelea tumeshagawa zaidi ya miche 100,000 na zaidi. Na tunaendelea kuwakaribisha mje mchukue miche kwa ajili ya kuotesha kwenye maeneo yenu na kwenye taasisi mbalimbali.
Kwamba viongozi wa kata wale wanaokata miti kule na wanabeba mkaa wanapeleka mjini, mtendaji wa kata, hili sikubaliani nalo hili. Ni lazima kabisa sheria zichukue nafasi yake, uongozi wote ushiriki, kwa sababu leo hii ninakabidhi mbao zenye thamani ya isiyopungua milioni 5 zikiwa na idadi ya 843. Hii ni matokeo mazuri ambayo tayari yameshafanyika, kwa maana ya yale maeneo mengine ya vijiji vingine vimeendelea kulinda, lakini kule Ilea sasa nishakwenda kule wanakata sana miti. Matokeo yake tunaweza tukajikuta tunapungukiwa na mvua hizi tunazozipata. Lakini zuri, nataka nikushukuru sana mhifadhi mkuu kwa leo kuamua kabisa kupokea maombi na kutoa hii mbao ambazo zinaenda kufanya kazi. Najua kila kijiji kina hitaji lake, lakini Mheshimiwa Diwani, mimi ninawashauri kwa sababu sasa hivi tuna shughuli ya shule za msingi, tuna shule ya sekondari ambayo kikata. Kwanza tungehakikisha shule yetu ya sekondari madawati hayapungui, lakini tukamilishe shughuli zote za ujenzi ili watoto wetu wanaokwenda sekondari wasomee katika mazingira mazuri. Pamoja na leo nyinyi kata hii ya Ihango mnaanza kupewa msaada huu, bado vipo vile vijiji vingine.
Zile kata zingine zile 8, nyinyi ni wa 9, si ndio? Na wao mhifadhi mkuu, na wao wakumbukeni, kwa sababu kama Ihango tu peke yake wakisikia wamepewa leo na wenyewe wameshaleta maombi, watamsema mbona sisi wametuacha na mkuu wa wilaya yuko pale pale. Kwa hiyo na mimi nawaombea kwamba baada ya hawa Ihango basi muangalie kata nyingine nayo ipate na kata nyingine zote zinazozunguka hifadhi hii. Lengo la serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni kuona uhifadhi wa misitu unaendelea. Kama hivi juzi mmeona tumepata na shamba jingine. Kwa hiyo tunategemea hili shamba hili lenye zaidi ya ekari 5182 nalo linapanuka. Ni pamoja na kazi nzuri ambayo ameifanya ya kutoa miche ambayo sasa nanyi wa viongozi mkawagawie wananchi waweze kupanda, na matokeo yake itakuwa na hifadhi nzuri sana. Jambo jingine ambalo nataka nilisemee kwenye kata hii ya Ihango pamoja na kata zingine ni kwamba sasa ni kipindi kizuri sana. Kipindi hiki cha mvua ndio kipindi kizuri cha kupanda miti.
Yuko karibu na wananchi, yuko karibu na jamii. Kila inapotokea shida kwenye vijiji huwa anatusaidia. Tunakupongeza sana meneja wetu wa msitu Kaotele. Tendo ulichokifanya kikubwa kutukabidhi mbao zenye thamani ya milioni 5. Hakuna watu wengine wenye mioyo kama wewe, lakini naona una moyo mkubwa sana ambao sasa Mungu sijajua amekujalia namna gani. Kwa moyo huu uendelee, na ndio maana tumesema tunakuombea uendelee kuwa na maisha marefu kwa sababu ya kazi nzuri unazozifanya. Ikiwezekana kama cheo sio hiki, basi Mungu akuwezeshe cheo kipande uwe juu ya, sio cheo hiki cha hapa msitu wa Kaotele hapa. Maanake mimi ningependa labda wangesema wewe uko taifa huko. Maanake kwa sababu ya kazi nzuri unazozifanya. Kwa
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.